Asifiwe. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie karibu katika ibada. Sauti yako imepoa sana, mwambie karibu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamejiandaa kuomba leo? Leo tuna maombi maalum mawili. Kwanza, tunaurudisha umaskini ulikotoka. Wangapi mko tayari? La pili, tunarudisha magonjwa yalikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaye binti yangu Viki. Embu karibu tusalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye binti yangu Viki alituaga anaenda Dodoma, leo amekuja kutusalimia. Karibu. Naomba mic tafadhali, alafu tuingie kwenye neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Kwa majina naitwa Victoria Isaac Kinyoni. Si mgeni katika kanisa hili, ni mgeni mwenyeji. Nilikuwa nipo Dodoma kikazi kwa muda mrefu, almost miaka 3 hivi. Kwa hiyo leo imempendeza Bwana kuja kuabudu pamoja nanyi hapa nyumbani. Nawapenda sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa maombi yameshaombwa, fungua kitabu chako cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Leo nazungumzia sheria au taratibu za baraka endelevu kwa Mkristo. Sheria au taratibu za baraka endelevu kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Biblia inasema, angalia, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa mtu wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake. Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida, na wengine wenu mpo na tupo. Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Wengine mnasema tumetoa sana, hatujaona baraka. Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya yeye ya mwenye haki na mwovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka, leo tuna maombi makubwa mawili. Ninazungumzia sheria, kanuni, taratibu za namna ya kutunza baraka nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Malaki sura ya 3, unaona Mungu anajibu malalamiko ya wana wa Israeli, manunguniko. Wanajilinganisha, wana wa Israeli wanajilinganisha wao na mataifa. Wanaona mataifa wanafanikiwa, wao hawafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaingia kwenye manunguniko na malalamiko kama wengine wetu tulivyo hapa. Nimesikia maombi ya asubuhi, mtumishi anaongoza kwa habari ya rehema, lakini wakati niko pale Mungu akawa ananisemesha. Kuna wengine hata akikosea hakubali kwamba amekosea. Amina. Kuna mwingine hata akikosea hakubali kwamba anajisafisha. Siku hizi ukitoa unabii wanasema unabii unapingwa na unabii. Ukitoa unabii unapingwa na unabii. Lakini mimi nakwambia hivi, Mungu hajipingi kwenye neno lake. Hata zingekuja nabii 200, Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Jiulize, kwa nini tunaingia kwenye rehema sana? Kama nabii wa Bwana nimekuja nikwambie, majira ya kufanikiwa yamefika. Wewe ambaye hupendi kuomba rehema kwa makosa, mimi nakwambia baraka zikija zitakukaba koo. Utaondoka. Amen. Wana wa Israeli walipofika mahali wakalalamika, Mungu akawaambia akamwambia Musa, waambie jioni naleta nyama. Muulize jirani yako, nyama zilipokuja zilikuwaje? Aliwaacha wachinje vizuri, wanyonyoe vizuri, waweke vitunguu saumu vizuri, wachome vizuri, Walipokula ikafanyeje? We omba rehema. Inawezekana kwenye jangwa lako kali kuna mahali umenung'unika, kuna mahali umelalamika, kuna mahali hapako sawa, kuna mahali ulitekewa, kuna mahali uliteleza. Biblia inasema hapa, Mungu anasema vitabu viliandikwa yote, yote yameandikwa. Ukisoma Mathayo yote yameandikwa. Unaweza ukasema ukasahau, Mungu anakumbuka na shetani anafanyaje? Kama Mungu anaweza kuweka kitabu cha kumbukumbu, ujue shetani naye anaweka kitabu cha nini? Wakati wa kutoka jangwani unapokaribia, ni lazima wote tujitakase, wote tujisafishe, wote tujioshe. Isaya alipomkaribia Mungu alisemaje? Ole wangu kwa kuwa nina nini? Jamani, wasoma maandiko, nataka sauti zenu. Ole wangu kwa kuwa nina nini? Na macho yangu yamefanyaje? Yamemuona Bwana mfalme wa nini? Ujue na yeye alikuwa ni sehemu ya kulalamika kwenye utawala, kwa sababu na yeye alikuwa mshauri wa nani? Wa mfalme. Kama wengine wetu tunavyolalamika hapa. Uongo? Si tunalalamika? Jamani, si tunalalamika? Tunalalamikia nini? Utawala, sio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Tunalalamika kama nani? Kama Isaya. Inawezekana we ni mama hapo umemlalamikia mume. Inawezekana we ni mume umemlalamikia mke. Inawezekana ukasema maneno usiyojua, ukaona ni ubinadamu. Tunapokaribia kutoka, yanakuja mambo mangapi? Baraka zinakuja, lakini zinakuja na mangapi? Kwa sisi tuliomlingana Mungu ni kicheko, kwa wewe usiyemlingana Mungu ni kilio. Kwa hiyo tunaomba nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaki sura ya 3 tusome vizuri pale. Ninatoa kwa sababu na mambo matatu ambayo ninakimbizana nayo. Kwa hiyo waliomba wakaomba, lakini Biblia inasema Mungu anamwambia angalieni, namtuma mjumbe wangu naye ataitengeneza njia mbele yangu. Tunapoingia kuomba rehema, maana yake tunaitengeneza njia ya Bwana wa majeshi ili aje apite. Jamani, hivi Mungu atapita pachafu kweli? Ehe, anasema mnayemtafuta anakuja tena analijilia hekalu lake kwa ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili kuja kwake? Anauliza swali hilo. Nani atastahimili kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye nini? Alafu ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nini? Mwambie jirani yako umekaa sawa sawa. Hebu muangalie jirani yako, umeomba rehema vya kutosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ndio zinakuja, baraka ndio zinakuja, hazina mashaka, zinakuja tena, zinakuja kama moto. Lakini je, uko tayari kuzipokea? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuzipokea? Mstari wa 4 anasema wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana. Ujue kuna kitu nasema, kuna mambo mawili, kuna mambo hapa kanisani, lakini kuna mambo jambo la pili pale nyumbani. Kusoma mstari wa 7 anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Ujue wengi tunaookoka tunapoteleza hatukubali kwamba tumeteleza, tunajikausha kisabuni kwamba tumefanyeje, tuko sawa.
Alafu tunauimba ule wimbo, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Kwa huku ndani ukiambiwa tubu, huku mdomoni unasema a, sijafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nasema ukisikia mtu anaongea, ukisikia mtu anaongea na mtu anamuongelea mtu, jua vitu vingapi? Imani ya mtu huyo anayemuongea mwenzake imetindika. Sasa anakuja kwako akushirikishe kuanguka kwa imani yake. Imani ikitindika, mtu analalamika. Imani ikitindika, mtu anaangalia mtu. Imani ikitindika, mtu anabeba majungu. Imani imefanyaje? Imani imefanyaje? Ndio maana huoni hata nikilalamika kwa ajili ya walioondoka hapa, kwa sababu imani yake ndani yake imefanyaje? Imetindika. Imani ikitindika ni mtu mwenyewe aone imani yake imeshuka, alafu apandishe viwango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viwango kama vimeshuka alafu hataki kupandisha, ni ngumu sana kumuinua mtu huyo. Inasubiri kwanza atoke akazunguke zunguke huku na huko humo. Akishamaliza kule, basi atarudi humu, wakati imani imefanyaje? Imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa hiyo Israeli katika kitabu cha Malaki sura ya 3, imani ilitindika. Sasa imani ilipotindika, wakaanza kumlalamikia Mungu, wanamnung'unikia Mungu. Akasema, angalia walevi, angalia wazinzi, angalia wale wanaokwenda kwenye makafara, ndio wanaofanikiwa. Haleluya, haleluya. Hebu muangalie jirani yako, na wewe ulikuwa unafikiria hivyo hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wengine wakaja wakasema, unajua ukitaka kufanikiwa lete kafara. Kwa hiyo kuna akili inaingia, kuna akili inafanyaje? Hebu muangalie jirani yako, mwambie vipi hapo? Unaona kama vile mambo hayaendi, unaona kama vile mambo yamesimama. Kuomba unaomba, kufunga unafunga, sadaka unatoa, lakini vitu vimefanyaje? Vimegangamala. Mi naomba niwaambie, mwambie jirani yako, gonga na jirani yako, mwambie dhiki imeisha. Ukiisikia rehema, omba rehema vizuri, kwa sababu hii baraka inaweza ikaja ikakukabako. Amina, amina. Wangapi tunaelewana? Inakuja lakini inaweza ikakukaba. Wewe hujawahi kuona watu wamefanikiwa alafu wanaenda anapimwa wao ghafla kisukari, ghafla pressure, ghafla sijui nini, ghafla sijui nini. Sasa pesa yote inahamia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka imekuja na laana zimefanyaje? Ukisoma hapa Mungu anawaambia tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu. Maagizo gani hayo? Wanamuuliza Mungu, maagizo gani hayo? Akauliza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Wameiba kwa namna gani? Wakamuuliza Mungu, tangu si tumeanza kusali hatujawahi kuiba. Leo na mimi nitakwambia kuna watu mmeiba. Haleluya we. Lakini ninyi mnaniambia mimi, mwasema tumekuibia kwa namna gani? Akasema mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Wizi namba moja. Wizi namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Starehe maana yake nini? Amesema ni raha, furaha au utele au utoshelevu wa vitu na afya. Kwa neno la Kiarabu wanaita anasa. Utoshelevu wa vitu na afya. Mugeukie jirani yako muulize, we afya yako inatosheleza? Alafu muulize uchumi wako unatosheleza? Kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, maana ya starehe, pumziko kimwili, pumziko kiroho, pumziko kiuchumi. Sasa wizi namba moja. Amesema siku sitafanya nini? Siku ya saba ni ya nani? Ni ya mchungaji? Ya nani? Kwa hiyo usipokuja ibadani umemuibia nani? Umechukua siku ya nani? Ukaitumia kwa nani? Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Yaani usipokuja ibadani umemkosea nani? Umemuibia nani? Ukasema okay, samahani, sitakuja kwenye ibada, naenda kazini. Oho. Amesemaje? Siku sitafanya ya saba ya nani? Umemfanyia nani? Lakini wewe uliyekwenda kazini unajua kabisa leo ni siku ya nani? Siku ya nani? Na umeifungua biashara yako, unajua leo ni siku ya nani? Wasema Mungu atanisamehe kwa sababu ni halali kufanya jema siku ya nini? Mwambie jirani yako umeliwa. Umemuibia Mungu siku yake, alafu na sadaka yake uliotakiwa ulete umeiba. Itakuja baraka. Sasa tusome kitabu cha Mithali. Namba moja, fungu la 10 na sadaka ni utumishi kwa Mungu, utumishi wako wewe kwa Mungu. Anasema katika Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mstari wa 10 anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa. Kujazwa maana yake ni utele, utoshelevu, zitakutosheleza. Tena zitajazwa kwa wingi. Alafu na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Ukisoma Zaburi 100 mstari wa 2 anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengi tunafanikiwa alafu tunafilisika? Ni kwa sababu wengi hatupendi kushika taratibu na kanuni alizoziweka Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Mungu hajawahi kubadilisha neno lake. Amen. Amen, amen. Amina, amina. Amina, amina. Kutoka 23, 25, 26 anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Umeona hiyo? Ehe. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa nini unakula na kwa nini unaumwa? Nanyi mtumikieni nani? Mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Alafu anasema naye atakibarikia chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa wote. Inanishangaza kumwona mtakatifu kabisa Anayelijua neno la Mungu vizuri, anayelielewa neno la Mungu sawasawa, lakini siku ya Bwana ana visingizio kama vyote. Siku ya Bwana amefungua duka. Siku ya Bwana amegoma kwenda kanisani, yuko kwenye mlango wa duka kama mpagani, anauza, anasubiri watu. Mwangalie jirani yako, mwambie inaeleweka. Ujue kuna mambo mengine tunapitia kwenye changamoto ya maisha, sio kwa sababu ya mchungaji, ni kwa sababu Mungu alisema siku ya saba ni ya kwake. Yaani unamuona Mungu yeye ni zumbukuku limbukeni, mjinga aliyestarehe siku ya saba, wewe ndio unajua kupambana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umepambana, umeongeza nini? Siku hizi wana Kiswahili wanasema tunapambana, maisha ni kupambana. Mimi nakwambia ni kweli umepambana. Umetumia nguvu zako, umetumia juhudi yako, ni kweli hata sasa unafanyaje? Lakini bila Mungu unafikiri unaweza kutoboa? Kama tunataka kutoka kwenye maisha mazima, tusirudi kwenye yale madude madude, jifunze kumheshimu Mungu. Mheshimu Mungu kwenye kazi zako, mheshimu Mungu na mali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mwingine anaambiwa umeniibia, anauliza nimekuibia kwa namna gani? Ndio, Jumapili ukuja kanisani umeiba, siku ya nani? Umeitwa kazini, si umeenda? Hujaiba? Utanishangaa. Nipungie niambie, halo. Umeiba hujaiba? Umemwibia nani? Sasa wewe unafikiri umemwibia mchungaji. Alafu na sadaka ya siku ile ya Jumapili umekula. Imeenda. Unataka Jumanne Mungu akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa kweli? Ndiyo maana imefika mahali magonjwa hayaishi. Ndiyo maana imefika mahali shida haziishi. Kwa nini? Tumeenda kwa utaratibu wa kujibembeleza kwamba sisi kwa sababu Mungu ni wa neema, basi neema yake itakuwepo. Hapana. Ukitaka kudumu katika kufanikiwa, tembea kwenye neno, ishi kwenye neno. Unabii utakuja. Naweza kukupa unabii alafu ukaupinga kwa unabii. Kupinga kinabii haibadilishi neno. Sema amina. Sema amina. Amina, amina. Tumeelewana kweli kweli? Anasema 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Angalia Wakristo wanavyokufa mapema. Leo tukiangalia katika safu yetu ya viongozi wa taifa letu, Nyerere alikuwa Mkristo, yupo? Yupo. Mkapa alikuwa Mkristo, yupo. Magufuli kipenzi chetu, yupo. Waliobaki, unajua kwa nini? Wao wanajitahidi kushika kilichoandikwa hata kama hawaelewi. Amin. Yaani hata kama haelewi anasimama hapo kwenye haya haya amin. Wewe unaelewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Wangapi tuko pamoja? Amesimama hapo. Wewe neno linasema siku ya fanya kazi siku sita, siku ya saba ni ya nani? Funga biashara yako, nenda nyumbani kwa nani? Yeye amekushinda saa saba amefunga tena, umekwenda pale na maburungutu yako unataka kununua, nakwambia kama unaweza nisubiri, kama uwezi nenda kwa jirani. Anarudishia milango yake, anaenda kufanyaje? Sasa kati ya imani yake na imani yako ipi kubwa? Lakini wewe ni siku ya Bwana, Umebeba na beseni lako, Mungu atanisamehe tu, atanisamehe. Wewe atakusamehe wapi? Shetani linakwenda mbele za Mungu. Mungu ulisema siku sita fanya, siku hii ya saba huyu bwana huyu anayelijua neno anaenda wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama makosa tulifanya kule nyuma, mwambie jirani yako leo nasikia neno liwe mwisho. Anasema unapoiba siku ya Bwana na ile sadaka, wewe hujamuibia mchungaji. Kuna watu huko nje wanasema oh, sadaka wanakula wachungaji. Mimi hapana, siingii kwenye mtego huo, kwa sababu hakuna mchungaji aliyeagiza sadaka. Sema amina. Sadaka ni ya nani? Mimi napokea tu kama wakili wa Mungu. Namba mbili, cha kwanza hiyo sadaka, mtumikie Mungu kwa mali zako, kwamba Mungu ataki. Kuna wengine anasema anaagizia, anatuma, ila yeye nyumbani kwa Bwana afanyeje? Haji. Biblia inasema Jumapili kama leo hakuna mjadala, hakuna visingizio, hakuna vizuizi, lazima uwepo nyumbani kwa, unamheshimu Mungu wewe. Alafu la pili, unamheshimu Mungu kwa mali, vile ulivyoshika wapi? Mkononi. Kwa sababu hata hiyo afya ulionayo ni ya nani? Mungu akiamua aiondoe, utakuwa nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja yuko pale Muhimbili anamwambia Mungu, naomba tu, naomba unisaidie mara hii tu niweze kwenda nyumbani kwako, lakini wewe umepata afya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kwa nini sasa Biblia inasema unapokuja nyumbani kwa Mungu umekuja kustareheka. Anasema stareheka uwapo nyumbani mwa Bwana katika siku ya Bwana, kwa sababu siku hii Mungu ameitengeneza maalum ya wewe kustarehe. Na hapa naomba niongee na watu. Kuna wale watu hawana muda wa kupumzika nyumbani. Yaani yeye ni anapambana, asubuhi anapambana, mchana anapambana, jioni anapambana, muda wa kulala hamna. Sasa anapokuja nyumbani kwa Mungu, Mungu anaamua kumpiga nusu kaputi. Mwambie jirani yako nusu kaputi. Unashangaa hapa hapa amepata usingizi. Nyumbani kwake hata atafute usingizi hapati. Kwa hiyo Mungu akichungulia anaona huu ubongo unaweza kuchanganya mafaili sasa hivi. Kwa hiyo weka kaputi kidogo. Maana anasema yeye anampa mpenzi wake nini? Jamani, si maandiko? Mnataka niwape maandiko? Sasa ukija huku nyumbani kwa wachungaji tuliochanganyikiwa, tukavurugwa na ufunuo, tukapata ufunuo unaozidi ufunuo. Sasa tunakuja kemea mapepo ya usingizi kanisani. Wewe nakwambia, mimi nakwambia usiniletee ufunuo kama ushabiani na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ufunuo usiolingana na neno ni sawa na uchawi, unakuondoa kwenye reli? Kwa sababu hata tungefunuliwa vipi hatuwezi kuzidi mpaka wa neno la Mungu. Sikia mtu anakuambia, anakuja, Roho wa Bwana ameniambia usiende kanisani, kaa hapo, mimi nakuja kukuombea. Ashindwe kwa jina la Yesu. Biblia imesema kusanyikeni, si ndio? Wewe ungemuuliza tu nikae nyumbani wewe utakuja kuniombea nenda kaombee makaburini kwanza wale waliokaa kule ambao hauwezi kutembea, alafu ndio uje uniombee na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenipata vizuri.
Kwamba kuna vitu vingine tunafanya vinasababisha kuleta hasara kwenye maisha yetu, kwa sababu nimekuambia maisha ni uwekezaji. Utakula, utavaa, utalala mpaka siku ya mwisho ya kuingia kaburini. Kwa hiyo uchumi unautaka, afya unaitaka, kila kitu unataka. Sasa je, utaenda na Mungu au utaenda na watu? Siku hizi watu hawakemei dhambi tena, kwa sababu msingi ni kuombewa. Na Mungu baraka zake haziji kama wewe ni mchafu, haziji kama una makorokoro, haziji kama una mavurugu. Amen. Amen. Kwa nini Mungu amesema tustareheke? Ni kwa sababu Jumapili tumekuja kujifunza namna ambavyo mbinguni tutasherehekea. Amina. Sikule anasema kuna raha majira yote, sio usiku na nini na mchana. Okay, umeshindwa kuja Jumapili kusherehekea, ndio uniambie utasherehekea mbinguni kweli? Umeshindwa kuja kwenye kusanyiko la Jumapili, kweli kwenye kusanyiko la mbinguni utaweza kweli? Hebu muulize jirani yako, utaweza kweli? Kama hivi pambio zinazopigwa hapa zinapigwa dakika chache, mbinguni pambio moja inapigwa miezi 3 mpaka 6. Mwambie jirani yako, utaweza pambio hii? Alafu ina staili tofauti. Kule utawakuta wapiga magita kama hivi, ni vinanda tu vinatoka huku ndani tu, vinatoka humu humu, yani vinatoka tu, unasikia vinatoka tu, vinatoka tu, vinatoka tu. Sasa kama hii hapa unaimba kidogo, tumekaa tumechoka. Je, kule miezi 3 mpaka 6 ndio pambio moja inapigwa tu, utamu unaendelea, utamu kolea unaendelea, alafu malaika wako bize mbinguni. Hapa hapa kwenye ibada. Kule je? Alafu na wale watu wanaofikiri kwamba jehanamu kuna mchezo, kuna VVIP kule, alafu kuna VIP, alafu kuna ordinary. Ordinary ni ya wale ambao hawajasikiaga injili, hawajaokokaga kabisa. Wewe uliyejichanganya ukaingia kanisani ukasikia neno, wajichanganye tu. Wewe una VIP au VVIP? Maanake moto uliowekewa madikodiko, ule moto ambao kunafunza, ule moto ambao wanang'ata, ule moto ambao una mavurugu, ule moto ambao una makorongwezo vilivyoongezwa ongezwa, si umesikia alafu kaleta jeuri. Ehe, VI. Alafu na wale viongozi tuliochaguliwa sasa tufanye mapenzi ya Mungu, tukaacha tukafanya mapenzi ya watu. Sasa ndio tuna VVIP kule, na mjamaa wetu shetani akiwa karibu na sisi. Mwambie jirani yako, Biblia hiyo siku nyingine nitaongea sifa ya jehanamu na sifa ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninaongelea habari ya kutoa na wewe kuwepo nyumbani kwa Mungu. Mungu anachokitaka kwako ni moyo wako, lakini mafanikio ni starehe. Anachotaka Mungu ujifunze kufurahi ili baraka ikae na wewe. Baraka haiwezi kukaa na watu walionuna, watu ambao wamechokachoka, watu ambao hawana imani. Baraka inakaa na wenye imani. Bonga na jirani yako, mwambie baraka inakaa na watu wenye imani. Una imani? Ukishasikia oye mchungaji yule, we jua tupiga mstari, viwango vyake vya imani vishaisha. Sasa anakushirikisha dhambi yake, na wewe umekaa tu, sikio lako limesikia, hey, ni kweli, umeingia kwenye gari lake. Haleluya we, haleluya we, haleluya we, haleluya we, haleluya we. Kwa hiyo wengine wetu hapa kuna masikio yetu yamesikia watu wanasema. Inawezekana kwenye kinywa hatukushiriki, lakini yamesikia. Inawezekana wengine tuko hapa midomo yetu nayo imeungana na wale. Dawa yake ni nini? Kama Isaya tu tunaingia kwenye rehema. Mungu tusamehe kwa kuwa midomo yetu Tuna midomo na masikio yetu ni sikio lililosikia umbea hivi linaweza kusikia sauti ya Mungu kweli? Mbaya zaidi, mbaya zaidi, naomba niwaambie kiroho, mbaya zaidi, ukinisema mimi hapa, shida zangu zinakuja kwako, sio baraka. Shida zinakuja. Haya, beba zako, beba na za kwangu, utaziweza? Haya, kuna wale ambao midomo yetu kazi yako ni kuongelea wachawi, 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 alafu unataka baraka. Wachawi wote kama timu wanakuja kama jeshi. Si umewaita? Bwana tumekuja, tuambie. Si unawaongelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu ambavyo hupaswi kufanya. Kama unataka kupata mema, ongea mema. Asubuhi ongea mema, mchana ongea mema, jioni ongea mema, usiku ongea mema, asubuhi ongea mema, omba mema, yatakuja. Lakini unataka mema huku unajadili wachawi. Sasa mimi nakwambia hivi, kuna wachawi wenye tunguri, lakini kuna wachawi wenye akili za kichawi. Na wenye akili za kichawi hatuwajui, kwa sababu huwa wanajifanya ni wema, ila wana akili za we unataka kuuza mandazi? Mimi naona we hapana. Unaacha. Ehe, ukiacha kale kamtaji ulikopanga umekafyengeleza fia, unapata hela. Unajua bwana, biashara hii ngumu, wewe huiwezi. Wachawi wenye akili zao za kichawi hao, kazi yao kukushauri vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo stareheka uwapo nyumbani kwa Bwana siku ya Bwana. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 9 hadi wa 10 anasema, naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirashatha na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliofundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya nani? Maneno ya Torati. Penda kusikia neno la Mungu kuliko kusikia watu wanaongea. Penda kusoma neno la Mungu kuliko kuangalia watu. Kwa nini? Watu wana kawaida ya kukuangusha, ukishaanguka wapate sababu ya kukuzodoa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amina tena. Amina tena. Amina tena. Wengi hapa tumeanguka kiuchumi kwa sababu tumesikia maneno ya watu. Haleluya. Mimi nakwambia ukitaka kufanikiwa komaa. Wacha waseme wanavyojua, wacha waone wanavyojua, wacha waelewe wanavyojua, we kaza mwendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka masikio yako kupata ushauri, hutapata ushauri mzuri hata. Mimi siku zote huwa naangalia kama Mungu anavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia imeniambia niangalie kama Mungu anavyo. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu, sio? Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7 anasema, yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, na watu waje kutafuta hayo maarifa kutoka kinywani kwa kuhani. Amen. Siangalii kama binadamu anavyo, naangalia kama Mungu anavyo, natazama kama Mungu anavyo, naenda kama Mungu anavyo.
Kwa sababu neno linasema. Sasa nikipata ufunuo, kwa sababu mimi usiku mmoja nina maono, alafu nina ndoto 250. Kwa hiyo asubuhi ubongo wangu ndio una disketi, una meza, una meza, una meza, una meza. Kwa hiyo nikiamka asubuhi sihitaji kusikia kelele, niko busy na hizi mbingu, nakimbizana na Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nisikilize mtu anasema, alafu mtu akiniambia nachukua nachuja kwenye Biblia. Imeandikwa. Hata ndugu yangu Muislamu akisema nachuja umu. Nikiona kimelala umu natembea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ni neno la nani? Mungu ameamua kumtumia huyo kunifikisha nini? Sipingi. Lakini kama humu sitakiona, taratibu kwenye dustbin, alafu mimi nasonga nani? Na mwendo. Kwenye maisha ya kufanikiwa ni lazima uwe jiwe, usiwe tope. Mwambie jirani yako kuwa jiwe usiwe tope. Kuna wakati watu watakukanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakwambia baada ya miaka 10 ijayo kuna watu tutaachana humu ndani. Wengine watakuwa wamefanikiwa sana, wengine watakuwa wamefanikiwa kidogo, kwa sababu waliofanikiwa kidogo wana kawaida ya kusikia na kubeza. Kila kitu ukiwaambia, Ukiwaelekeza, Ukisema neno la Mungu wanasikia, unasikia, Sawa. Ni mjumbe nimeitwa, amesema nimetumwa kutengeneza nini? Njia ya nani? Kunyoosha mapito ya nani? Sasa ukitaka unyoke, usipotaka we pinda hivyo hivyo. Alafu Mungu akishusha baraka zake tutaonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nasema kwa ujasiri, nikiangalia baraka za wengi zimekwama angani kwa sababu wao wenyewe hawajajisafisha. Wameomba, wamesimama vizuri kwenye imani, lakini kwa sababu zimechelewa, imani imetindika. Kwa hiyo ule moto wa maombi, ule moto wa kutoa sadaka, ule moto wa kumlingana Mungu haupo tena. Amekuwa mtu wa kulalamika, amekuwa mtu wa kunung'unika. Kushoto analalamika, kulia analalamika, mbele analalamika, ananung'unika. Na si hatuacha hata kusema amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Naomba nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mstari wa 10 anasemaje katika kitabu cha Nehemia? Anasema kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu. Mwambie jirani yako, furaha ya Bwana ni nguvu yako. Je, una furaha? Una furaha? Swali langu, nyumbani kwako una furaha? Kwenye uchumi wako una furaha? Kwenye maisha yako una furaha? Hata ukija hapa nyumbani kwa Bwana una furaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ukiwa na imani, ukiwa na imani, ukiwa na imani, maana yake hii shida inayonisumbua Yesu ameshamaliza. Kwa hiyo mimi niko hapa nasherehekea kwa sababu imeisha. Alafu ukifika nyumbani kwako wakikwambia kushoto, kulia, unaambia hey, imeisha. Lakini ukishatoka hapa ukaenda nyumbani, wakaja wale watu wanaokanyagia kama matope ya kukandia nyumba zile za zamani, wakakanyaga kanyaga kanyaga kanyaga, mwisho wa siku ilikuwa jiwe, unaanza kuwa tope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuwa jiwe usiwe tope. Haleluya. Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11 anasema ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Wengi tunakwenda kufanikiwa hapa, lakini mtihani wetu utakuwa kwenye siku ya Bwana. Biashara inakuita, Ibada inafanyaje? Bahati mbaya wametuwekea masoko siku ya Jumapili ndio kuna gulio la bei rahisi, na sisi wengi tunapenda bei rahisi. Haleluya. Alafu Jumapili ndio wale wengine wanakwambia, unajua leo niko nyumbani bwana, ndio nina nafasi sasa, niletee hiki na hiki na hiki. Anatoa oda. Akili moja inakwambia ibada, akili nyingine inakwambia hela. Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi? Kuna wengi hapa tumeshindwa kutunza baraka zetu kwa sababu siku ya Bwana imekuwa sio muhimu. Sasa unapoacha siku ya Bwana, umfanyii dhambi mchungaji, umfanyii dhambi mtu yoyote, unamfanyia dhambi yule aliyesema siku sitafanya, siku ya saba ni ya nani? Kwa hiyo wewe unataka Mungu akuondolee starehe, ndio maana umechukua na siku yake ukapambana. Okay, umechukua siku ya Mungu hizo ulizochukua, umepambana, umepata ngapi? Mwambie jirani yako umepata faida. Mathayo anauliza, ni nani aliyeweza kujiongezea mkono wa tatu na wa nne katika mapambano yake ya kupata kipato? Yupo? Hey. Sheria na taratibu ya kutunza baraka endelevu nyumbani kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafute mchawi, jikague nyumbani kwako wewe, jikague moyoni kwako wewe, kagua kwenye akili yako wewe, kagua kwenye ufahamu wako wewe. Moja ya vitu ambavyo mimi huwa sifurahii kabisa ni kumuona mtu akiwa na maisha yale yale. Mwaka jana alikuwa hivyo, mwaka huu yuko hivyo, mwaka kesho yuko hivyo. Miaka 10 uko hivyo hivyo, umeokoka, kuna tatizo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikichukua ushuhuda wangu mimi, nilipoingia tu kwenye huduma titi nikapata gari. Mungu akaniambia toa hiyo gari. Nikamwambia Mungu, naitoa hii gari lakini nipe nzuri zaidi. Titi titi ya pili ikaja, nikatoa. Nikasema sasa hii ya pili sitoi, nabaki nayo. Mungu akaniambia safari bado. Toa, nikatoa. Nikamwambia Mungu, ikitoka hii nipe nzuri. Ni maombi tu. Ushaniona natetereka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe umebaki vile vile? Tatata ikaja ya tatu. Nikasema sasa nitadumu na hii. Ngoma ikatokea vile. Sasa ikija ya nne najua itakuwa nzuri kuliko ya tatu, ya pili na ya nini. Wewe je, imani yako inaona nini? Macho yako yanaona nini? Moyo wako unaona nini? Mdomo wako unasema nini? Ndiyo maana siku zote mimi huwa najitunza kusema ya watu, kwa sababu nataka kusema ya mbinguni. Kwa nini? Ninataka mambo ya imani. Huwezi kupokea kwenye mikono ya damu na nyama kama mikono ya rohoni haipokei kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja hapa ni matamanio yake kufanikiwa, na kila mmoja hapa, mmoja wetu ni matamanio ya kuwa na vitu vizuri, na Mungu wetu ni Mungu wa vitu. Lakini ufahamu wangu na ufahamu wako umebeba nini? Asema ukisoma Zaburi ya 20 kuna watu wawili. Hawa wanataja farasi, sio? Hawa wanataja nini?
Wewe unalitaja nini? Kweli? Au ndio wale tunaangalia hali ya hewa? Leo mbingu ni nyekundu, mbingu ni nyeupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha pamoja na ubize wako, pamoja na mapambano yako, heshimu siku ya nani? Itakase siku ya nani? Maana ya kuitakasa ni nini? Acha kufanya kazi zako zote, njoo nyumbani kwa nani? Mstari wa 10 katika Kumbukumbu ya Torati hiyo 20, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, wa 9 anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Mstari wa 10 asema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Anaanza kwa hesabu pale. Ya kwanza wewe mwenyewe, ya pili mtoto wako, ya tatu binti yako, ya nne mfanyakazi wako, awe ni mfanyakazi wa bustanini au wa ndani anayekusaidia kazi, ya nne mjakazi wako, alafu tano na mgeni. Wale wanaosema oh, unajua bwana samani, siwezi kuja ibadani, nimepata mgeni. Mgeni amekuwa Mungu. Jamani, kuna kifungo. Alafu wapendwa wengi tunaisoma Biblia kama vile ni novel, kitabu cha hadithi fulani ambacho hakina nguvu, hakina uwezo wa kukulipa. Bwana amenituma nikwambie haya. Bwana amenituma nikwambie haya. Bwana amenituma nikwambie haya. Bwana amenituma nikwambie haya. Hebu muulize jirani yako, unalifuata neno la Mungu kweli? Anasemaje? Usifanye kazi yoyote. Hawa wote, mtoto wako, binti yako, mtoto manake mtoto wa kiume, binti manake kijana, mtumwa manake dada anayekusaidia majukumu ya nyumbani na kaka anayekusaidia majukumu ya nyumbani. Anasema na mnyama wako na ile gari yako ya kubebea mizigo inatakiwa Jumapili na yenyewe iseme Yesu ni Bwana, ipaki pale. Si ndio punda mwenyewe? Kuna wengine wanakuja kanisani hapa, gari iko, unamsikia anatoka pale nje, alo, huo mchanga umefika. Wenge yuko kanisani, wenge liko kwenye biashara. Ndio lile mtumishi wa Mungu umesema nini? Wenge. Haleluya. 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 Wala punda wako anatakiwa asifanye nini? Wala mnyama wa kufugwa. Anasema wala mgeni. Mgeni akija nyumbani kwako, umekuja ibadani, sawa, nyumba hii ni sisi ni watu wa ibada. Unga tela, twende kwa ibada. Tukitoka ibadani tutazungumza. Muulize jirani yako, una ujasiri? Haya, tuimbe. Fanya jambo jipya moyoni mwangu, uniumbie sura yako Yesu, upya moyo. Tuimbe wote. Hebu weka mkono wako kifuani, weka mkono wako hapo moyo ulipo. Mwambie Mungu, hebu nipe moyo mpya, niumbie moyo mpya na roho iliyotulia ndani yangu, kwa sababu inawezekana kwa sababu ya maisha yangu niliyoishi ndiyo maana sifanikiwi, na nikifanikiwa narudi pale pale. Sasa Mungu, nataka kwenda, nikitoka hapa sitaki kurudi hapa. Haleluya. Fanya jambo jipya moyoni mwangu, uniumbie sura yako Yesu, upya moyoni Niita kwa jina langu Yohana, ujue hapa kuna watu hawajaoa. Hii shughuli ya kwenu ujue. Ndio maana naomba ufanikiwe kwa sababu kuna shughuli. Sijui umeona hapa kuna watu hawajaoa humu. Kuna shughuli, kuna ndoa hapa. Na wala ubwabwa ni sisi na wachangia ubwabwa ni sisi. Eh? Haleluya! Muulize jirani yako umejiandaa? Ila sasa vijana wangu ninawaombea Mungu awape watu wa kuchunga hiyo vipawa, maana mnaweza ila mjue mkiwaleta hapa kama sio nakwambia huyu hapana, rudi tena baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukaoa ukafikiri umepata, kumbe umepatikana, kipawa ikaenda. Ukija hapa badala ya kuimba tukasikia upako na neema, sasa mafaili mengine yamebaki nyumbani, mengine yako humu ndani. Gonga na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea kufanikiwa ni katika kila jambo, kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye kila kitu unachofikiri wewe. Mungu anataka upate utoshelevu. Ninaongelea utoshelevu kama vitu umepata ndio, lakini vipo. Ajabu ninayoiona kwa wapendwa wengi, uchoyo. Kutoa kitu chake ampe mtu. Yaani ukikipata unaking'ang'ania kama luba. Sasa Mungu akubarikije ndugu yangu. Haleluya we. Wangapi mmenielewa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Jamani tuko sawa? Choyo ipo haipo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika siku ya Bwana, siku ya Bwana, Mungu aliyestarehe, sio mwanadamu, sio mchungaji, sio nabii, sio sijui kuhani, sio nani aliyesema njooni nyumbani kwa nani. Anasema siku sita we fanya kazi, siku ya saba ni ya kwangu mimi. Tukutane nyumbani kwa nani? Kwa Mungu. Asa unapokuja nyumbani kwa Mungu njoo na sadaka. Okay, nyumbani kwa Mungu uji, sadaka aiji. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Manake unapomheshimu Bwana kwa mali, manake pia na nguvu zako. Weka kila kitu pale na chenyewe kijue, biashara yako ijue, kampuni yako ijue kwamba leo ni siku ya Bwana, ofisi yako ijue kwamba leo ni siku ya Bwana. Sasa mbona leo bosi wangu sijamuona akinikalia kiti? Kinauliza we meza, bosi ameenda wapi? Meza inamwambia we hujui kwamba leo ni siku ya Bwana. Haleluya. Biashara inauliza, inasema asewe mlango, mbona leo hatumuoni bosi wetu akitufungua fungua? Leo ni siku ya nani? Malaika wa baraka anapita mle ndani kwako, anaweka baraka kwenye zile bidhaa. Ukifungua Jumatatu unapata na malipo ya Jumapili. Unaonaje? Raha si raha? Raha si raha? Mungu wa utoshelevu akutosheleze. Sauti yako hata shetani hajasikia. Mungu wa utoshelevu akutosheleze. Na wengine tumekataa kutoshelezwa na Mungu, ndiyo maana hata siku yake tumeichukua tukaitumia. Haleluya. Sasa umeitumia siku ya Bwana, niambie umepata faida gani? Si uko vile vile? Amina, amina. Na ninawaombea kabisa mlioajiriwa, ukiona bosi anakuita siku ya Jumapili, huyo anakutakia laana.
Biashara zote zenye makafara lazima ziue siku ya Bwana. Wangapi mnanielewa? Narudia tena kusema, biashara zote zenye makafara lazima ziue siku ya Bwana. Kwa hiyo utatumikishwa mpaka siku ya nani? Amina. Maana yake huyo mtu anaamua kukugombanisha we na nani ili upatane na yeye. Sasa kwa sababu nyumbani kwa Bwana haupo, mbinguni haupo, uko duniani. Sasa kiroho chako kinarudi nyuma taratibu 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 taratibu. Kikishashuka humuoni Mungu tena, unaanza kuangalia watu. Unaenda kwa Mama Chacha, unamwona mzee alivyovaa, unamwona alivyosuka. Sasa hapo kiroho kimefanyaje? Macho ya rohoni hayapo, yamerudi ya mwilini, masikio ya mwilini na mdomo wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale unayoyasema yanaamua kutoka pale, yanaenda kwenye biashara yako, yanaenda kwenye kazi za mikono yako, yanaanza kurudi kwenye afya ya mwili wako. Kwa hiyo una kazi, afya inaanza kuwa mgogoro. Nini? Kwa sababu ikumbuke siku ya Bwana na uifanyeje? Uitakase, manake itendee haki. Kanuni, kanuni. Nimekuambia hii ni kanuni. Ukifanikiwa tunza kanuni. Sasa hivi tunza kanuni. Mimi nakwambia hutakaa uteseke kwenye maisha. Mimi ni shahidi wa mambo haya, nakwambia. Mstari wa 11 anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Unapokuja hapa umekuja kuchukua baraka za kustarehe. Na ndio maana kuna wale watu unamkuta kabla ibada haijaisha anaamka anaondoka, anaenda. Mimi naambia wanakosa kitu kikubwa. Kanisa lina mwanzo, kanisa lina mwisho. Amen. Ile mikono ya mwisho, Bwana akubariki na ni baraka ya muhimu hujawahi kuona. Unaweza ukasali hapo, ukaimba vizuri, ukaomba vizuri, alafu baadaye ukachochora. Naomba nikwambie, ile baraka ikufuate nyumbani, itaenda na walioko. Wewe fuatilia, mimi sikutani, fuatilia wale watu ambao wanaondoka kabla ibada kuisha, fuatilia maisha yao. Sikutani. Fuatilia wale watu ambao neno likihubiriwa kama hivyo anasema, ah, hilo la fulani, hilo la fulani. Yeye fuatilia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hela na mimi, kwenye neno la fulani. Naomba nikwambie, Mungu akitazama mbinguni, akiangalia watakatifu wake, akiangalia neno lake, anaangalia vinginevyo. Mimi nakwambia hivi, shetani ana mafaili ya kila mtu. Kila siku amebebelea. Kazi yake ni kusimama mbele za Mungu, alafu Bwana ni mshtaki asiyechoka. Si Mungu ana kumbukumbu? Si Mungu ana kumbukumbu ya vitabu? Na shetani lenyewe linaenda linamwambia Mungu, we, katika tarehe fulani na fulani fulani hakuonekana ibadani, wala sadaka yake haikuonekana. Sasa we Mungu, nikiangalia kule mbinguni umekaribia kumbariki, unambarikije huyu mtu? Ibilisi mshtaki wenu amesimama anashtaki kuhusu baraka yako. Muulize jirani yako, unatoboa? Unatoboa?
Ujue kimwili kuna watu wanachukulia poa kwamba unajua kwa sababu tu basi Mungu atanifanyeje? Sawa, Mungu atakusamehe. Shetani naye atakusamehe. Peleka maiki kule nyuma tupate swali. Kule kwa Baba Shemasi kule.
Haleluya.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa somo zuri,
Ndio.
ila nina mambo kama matatu.
Karibu.
Jambo la kwanza umezungumzia juu ya wachawi wako, kuna wale wanaotumia tunguli na wale wasiotumia tunguli. Sasa mimi nipo kwa hao ambao wasiotumia tunguli, ambao nimekuelewa sana uliposema ni wema sana. Ni kweli ni wema na wanyenyekevu sana.
Ndio.
Nina ushuhuda mmoja wa mama mmoja, ye huwa anakuaga kila asubuhi anakuwa kwenye Morning Glory kwenye kanisa moja. Lakini yule mama ni mchawi. Kwa hiyo siku nilipokuja kuambiwa nikawa sijaamini kama kweli ndo yeye. Lakini kumbe yule jirani yake akiwa anafanya vile vitu alikuwa anampiga picha akiwa yeye yuko ndani kwake, akawa anampiga picha. Kwa akasema bwana, hivi vitu vinavyozungumzwa ni vya kweli. Kwa mchungaji akamsimamisha pale kanisani. Na akawa amekaa zaidi ya mwezi akawa haonekani kanisani. Lakini jambo la pili,
Ndio.
kwenye swala la utoaji wa fungu la kumi au zaka, mimi nafanya biashara. Kwenye ile biashara yangu nimeingiza kinywaji chenye alcohol. Je, ninapotoa fungu la kumi inakubalika?
Aha.
Na nimeuliza hivyo kwa sababu kuna mzee wa kanisa yupo kanisa moja, yeye anafanya kazi kwenye kiwanda cha Breweries. Sasa nikawa ninajiuliza, je, inakuwa kuweje fungu lake la kumi anatoetoeje? Kwa sababu anapokea mshahara na yupo kwenye kiwanda cha Breweries.
Sawa.
Jambo langu la tatu, kwa hawa ndugu zetu upande wa pili, kwenye swali kifika la kwenda msikitini, ni kweli kama ulivyosema, kwa sababu mimi nimezungukwa na wale watu wengi, kweli wako makini sana kwenye swala la ule muda ikishafika. Kwa hiyo hata kama ikifika mteja atamwambia bwana, nisubiri niende kwanza msikitini, nikirudi nitakuhudumia, kama utashindwa nenda duka jingine. Lakini hapo hapo swali jingine ni kwamba Wakristo, hasa kwa sisi tuliookoka, kwa walokole, na maana kwamba tunafeli wapi? Kwa sababu hao wenzetu dini yao inawaruhusu kwa kwamba wawe na wake watatu kama sikosei, si watano kisheria,
Kama Yakobo.
wanne. Lakini sisi Wakristo mke mmoja. Lakini hao hao Wakristo na wako wengine ambao tunajiona kabisa ni walokole, utakuta yuko ndani ya ulokole, amefanya mchepuko nje tena mpaka akamzalisha kabisa. Sasa hapo najiuliza ni wapi tunapofeli?
Aha.
Kwa nilikuwa naomba msaada kwa hiyo vitu baba.
Vizuri kabisa. Sasa ukisoma mstari wa 5 anasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima na kumpotesha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Umenipata hiyo? Wachawi nao wanasali kama wewe na mimi. Wachawi nao wanafunga kama wewe na wewe. Tena funga ya mchawi aruhusiwi kumeza hata mate anapotaka kwenda kuloga ili mtu afe. Ni marufuku kumeza.
Ndio maana nimesema funga yetu sisi, hata kama unafunga kavu, pata nafasi ya kunywa maji, kwa sababu inawezekana umenuia kufunga ndio, lakini kuna roho ya kichawi ambayo imelenga. Baada ya miaka 10 wewe utakuwa na vidonda vya tumbo, alafu baada ya miaka 2 ijayo we huna maisha, wakati safari ya utumishi wako ni ndefu. Tunaanzaga lakini hatujui tunamalizaga lini, ila ibilisi limelenga. Kuna mchungaji mmoja tu hapo mwisho wa nani, mwisho wa nini, ukitoka hii ya Mbezi unaenda kule, ukitoka hii Kinyerezi. Yeye alifunga miaka 2 anafunga. Mwisho wa siku, mwisho wa kufunga kwake akasikia tumbo. Kwa hiyo hawezi kutembea akiwa amesimama kama mimi, anaenda akiwa ameinama hivi. Kwa hiyo mtu akija anasikia ile tumbo linafinya, yule mtu anasubiri mpaka akuje ainame tumboni, likikaa ndo anamwombea. Watu wakamwambia nenda hospitali. Alipoenda hospitali, daktari kumpima akamwambia, wewe utumbo wako umekuwa chekeche, hauwezi kufanya chochote, kwa hiyo subiri siku ya kufa. Hivi ninavyokuambia yule mchungaji amefariki. Tatizo nini? Tatizo nini? Je, ndio funga Mungu aliyoichagua? Unajua kuna wakati mwingine akili za kichawi zinakupeleka kwenye uharibifu, yaani jiamulie ujifie. Sijui umenielewa? Wangapi mmenielewa? Biblia imesema katika Yakobo, mwili na roho vinahitajika katika mapenzi ya nani? Roho pasipo mwili imefanyaje? Na mwili pasipo roho. Kwa hiyo roho na mwili vinahitajika katika kufanya mapenzi ya nani? Nimekuambia mimi ni shahidi mwaminifu, mkate na black currant ndio vilioniokoa. Sio kwamba sijui kufunga, najua kufunga, tena nafunga kuliko wewe. Lakini tunapotoa maarifa, kwani wangapi wanasikia? Urefu wa maisha yako ni muhimu, urefu wa huduma yako ni muhimu. Kwa hiyo jichunge, chunga mwili wako, chunga afya yako kwa sababu ya safari ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wachawi wanapoingia kwenye kundi la kufunga, haruhusiwi kumeza mate, ila asubuhi anatakiwa anywe mkojo, jioni ale mavi. Na ndio maana uliyeko hapa, kabla ya kunywa chai yako, kuwa na utamaduni wa kuileta hapa kwanza. Nusa, ukisikia ina harufu ya mkojo usinywe. Ila kuna wengine hapo unasikia kuna harufu, lakini kwa sababu njaa, twende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema atakuwa shahidi juu ya wazinzi, ni Mkristo ndio, ameokoka ndio, ana mchepuko. Mchepuko ni mpango wa Mungu? Hapana. Amen. Amen. Mchepuko sio mpango wa nani? Sio mpango wa Mungu. Okay. Ameweka kinywaji, lakini anauza, anatoa fungu la nini? Unafikiri yuko sawa? Yuko sawa? Huyu analoga. Tena anaenda Morning Glory. Unajua kwa nini Morning Glory wachawi wanapenda? Kwenda kukamata wote wote wanaokuja, na haswa wanakamata mikono. Sadaka ile anayotoa pale kwenye kile kikapu ni muhimu sana. Ndio maana ukija hapa asubuhi, si tuna maombi, alafu mchana tuna maombi, alafu baada ya hapa tuna maombi. Lakini kwenye makanisa yaliyopoa, mimi nakwambia hivi, unakamatwa kwenye mikono, unashikiliwa na wachungaji wengi wamenunuliwa na sadaka za kichawi. Wachawi wenyewe wana lugha yao wanaita makarakasheka. Sijui umenipata vizuri? Kwamba akishanunuliwa kwa ile sadaka hawezi kukuombea ukapona. Ndio maana makanisa yale yamefurika, watu wana shida zile zile. Wangapi mmenipata vizuri? Sasa tunachozungumza hapa, elewa, na kuna wengine watakuja na akili za kichawi kwenye hela hiyo hiyo, wanakuja kukukamata wewe. Nilishasema mara nyingi hapa, unajua mtu akileta hela iangalie makini, muangalie na yule mtu usoni.
Unakuta mtu mwingine anakuja anatetemeka mkono. Wewe jiulize kwa nini mkono wake unatetemeka? Mbona wengine akija atetemeki? Kwa tayari ameshakutana na shoti ya nguvu ya nani? Lakini kwa sababu ya njaa zetu na uko pale unapambana, huna haja ya kujihoji. Amina. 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 Ndio maana wengine tumeibiwa nyota, wengine tumeibiwa mikono, wengine tumeibiwa, wengine tuko hapa. Lakini leo ni siku ya kurudisha umaskini kwa aliyekutoa, aliyoleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kimeletwa kwako tunakirudisha. Alafu leo nimesema ninapiga lockdown. Ile lockdown yangu mimi nisikilize, nikwambie, wataondoka wenyewe. Nimekuambia asiwepo mganga wa kuitoa, asiwepo shehe wa kutoa, asiwepo mzimu wa kutoa, asiwepo daktari wa kutoa. Limng'ang'anie dude lake, limuondoe mwenyewe ili si mimi na wewe tufanikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumeelewana? Naomba niende moja kwa moja. Biblia inasema Mungu anaposema atakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, hana maana tu ni wale wanaotumia tunguri, ana maana na wale ambao kazi yao ni kutumia akili ya kukuvuruga ukose utulivu wa kufanikiwa. Amen. Amen. Ndio maana tuliokoka wengi hatuna utulivu. Hata tunapokuwa nyumbani kwa Mungu hatuna utulivu. Uongo kweli? Uongo kweli? Hatuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakimbizana na mafaili ya mbinguni kwa sababu ziko baraka za ajabu hujawahi kuona, na iko neema ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Lakini je, tukimlingana Mungu hatuwezi kufanikiwa? Waebrania anasema sasa, wewe utaenda nyumbani kwako soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, ukipenda soma yote.